Mdau wa masuala ya utalii Bi Francisca Masika ametoa ufadhili kwa wanafunzi wawili wanaoishi katika mazingira magumu ambayo yanapelekea kushindwa kutimiza malengo yao. Akizungumza katika mahafali ya pili ya darasa la saba katika shule ya msingi Patmos Island iliyopo katika mtaa wa Olkerian kata la City jijini Arusha, Masika amesema kuwa atawasomesha watoto hao kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, lengo likiwa ni kuendelea kuigusa jamii yenye uhitaji. Awali akimkaribisha mgeni rasmi, mkurugenzi wa shule hiyo Bi Happiness Mbaga amesema baadhi ya mafanikio ya shule hiyo ni ushirikiano kati ya walimu na wazazi, huku mwalimu mkuu wa shule hiyo Hadija Shaban akieleza kuwa mwaka jana mahafali ya kwanza walihitimu wanafunzi 8, lakini mahafali ya sasa wamehitimu wanafunzi 12, jambo linaloonyesha kuwa huduma ya elimu katika shule hiyo ya Patmo inaendelea kukua na wanaendelea kuifikia jamii zaidi.
Shule ya Patmos Island ilianzishwa mnamo mwaka 2012 kutokana na ndoto na maono ya kutaka kuihudumia jamii yetu kwa kuchangia katika jukumu kubwa la kutoa elimu bora kwa Watanzania. Maono hayo yalikuwa katika moyo wa muasisi ndugu Nzinyangwa Joel Mbaga. Shule hii ilisajiliwa rasmi na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi mnamo mwaka 2012 na kupewa nambari ya usajili EMR 15.199 kwa madarasa ya awali na EM 15199 kwa madarasa ya msingi kwa mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium School. Shule ilianza na wanafunzi 8 wakiwemo wavulana 5 na wasichana 3. Hadi kufikia mwaka huu 2024, shule hii ya awali na msingi ina jumla ya wanafunzi 177, kati yao wavulana ni 85 na wasichana wakiwa 92. Wanafunzi hao wote wanasoma kuanzia darasa la awali hadi darasa la 7. Ndugu mgeni rasmi, katika kuhakikisha kwamba shule inatoa elimu bora kwa wanafunzi wote, shule imeboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia kwa kuwa karibu na wazazi na kuwapatia watoto elimu bora. Aidha, shule ina vyumba vya kutosha vya madarasa, walimu wa kutosha wenye sifa katika ngazi za shahada, stashahada na astashahada. Shule yetu inasaidia katika ufadhili wa wanafunzi kutoka mazingira magumu, ikiwa ni maono ya muasisi wa shule. Uongozi wa shule umebeba maono hayo na kusaidia ufadhili wa masomo kwa wanafunzi kuanzia elimu ya awali na elimu ya msingi. Kupitia wahisani mbalimbali, tumefanikiwa kupata wafadhili kwa baadhi ya wanafunzi wanaosoma shuleni hapa katika madarasa mbalimbali. Tunapitia changamoto za kuiendesha kiuendeshaji kutokana na mahitaji kuzidi mapato yetu. Hivyo tuna uhitaji mkubwa wa wafadhili wa watoto hao, jambo litakalosaidia upatikanaji wa mahitaji na miundombinu kwa haraka na wepesi zaidi. Upungufu wa kompyuta kulingana na mahitaji na idadi ya wanafunzi, jambo ambalo linakwamisha somo la kompyuta kufundishwa kwa madarasa yote shuleni na kukwamisha ufanisi wa somo hilo.
Tunamshukuru Mungu kwa upendo na rehema tele kutuwezesha kukutana siku hii ya leo tukiwa na nguvu na uhai kwenye mahafali ya wanafunzi wetu wa darasa la 7. Niwashukuru kipekee wazazi na wageni wote mliokubali mwaliko wetu na kuhudhuria sherehe ya leo ya mahafali ya pili ya shule ya msingi Patmos Islands. Ningependa kutoa neno la nasaha kwa wahitimu hawa, hivyo napenda kuwaeleza kuwa elimu mlioipata hapa imewasaidia kupata mwanga wa maisha yenu ya baadaye. Kumbukeni kuwa safari ya kujifunza inawasubiri mfike mbali zaidi. Ichukulieni kwa maanani kila nafasi mliyopata kuiishi katika kujifunza shuleni hapa. Furahieni mafanikio yenu na mjifunze kutokana na makosa. Muda wenu hapa shuleni haukuwa tu kwa ajili ya kupata maarifa, ila pia kuyajenga maisha yenu ya baadaye kwa ujumla. Mnapochukua hatua nyingine ya kusogea katika hatua inayofuata kielimu, napenda kuwasihi, uadilifu na uaminifu ni silaha kubwa sana katika maisha yenu ya baadaye, katika kujizatiti kwenye ndoto zenu za kuibadili dunia. Wapongeze sana wahitimu Nawatakia maisha ya baadaye mema yenye tija kama mlivyoishi nasi hapa shuleni kipindi chenu cha masomo. Maisha yenu yajayo na yawe safi kama uwezo mlioonyesha wakati mko hapa Patmos Island. Vile vile napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wazazi na walezi wote ambao wamekuwa bega kwa bega na shule. Niwashukuru kwa kufuatilia maendeleo ya wanafunzi hawa wanaporudi nyumbani na kazi za shuleni au mitihani. Niwashukuru kwa moyo wenu wa kuitika wito mara zote tunapowahitaji na kusisitiza kuwa ikiwa sisi ni wazazi na walezi wa wanafunzi wetu, hivyo tusichoke kuwatia moyo na kuwapa hamasa mara zote wanapopiga hatua mpya katika maisha yao. Tuendelee kuipeperusha bendera ya Patmos Island juu. Sitaweza kuhitimisha risala hii bila kuwashukuru kwa dhati toka moyoni kabisa timu yangu ya staff, ikiwa ni walimu na wasio walimu. Mungu awabariki kwa kazi kubwa mnayoifanya kwa wanafunzi wetu. Nyinyi ndio walezi wakuu wa watoto hawa. Mungu atupe nguvu sote kuwalea watoto wetu.
Mimi binafsi kama Francisca, sio kama Nature Responsible Safari, naomba nijitolee kuchukua watoto wawili kuanzia darasa la kwanza kugharamia masomo yao mpaka darasa la 7. Nitaomba shule kwa umakini na kwa uaminifu muweze kunipatia watoto hao ambao kweli ni wahitaji. Lakini pamoja na hilo, nimesikia katika mambo ya changamoto, shule haina computers. Nitaomba pia kuweza kutoa kompyuta moja kwa ajili ya watoto kujifunzia ili waweze kujua nini kinachoendelea duniani. Kuna wakati mwingine tunafikiri kile tunachokiona mbele yetu ndio mwisho wetu, lakini nyuma yake bado kuna vitu vingi zaidi vya kutazama. Tumeona kazi nzuri inayofanywa na shule kwa watoto wetu, kuwafundishwa mambo ya utamaduni ambayo ni muhimu sana. Kuna wachoraji katika shule hii, nimemwona Mohamed anacheza nyimbo ya Goodbye pale. Step haziwezi vizuri kwa sababu yeye ni mchoraji. Lakini tumemwona Princess. Princess yuko wapi? Amechoka, ameenda kula. Princess, hello. Huyu ni mimi kabisa. Kila mahali nilikuwepo. Sikujali watu watasema nini. Mamangu akistruggle kunitafutia ada ya shule, mimi nilikuwa namsaidia kuuza maandazi pale soko la Sanawari wakati nikiwa na umri mdogo tu. Sikujali watu watasema nini. Shuleni nikifika wanasema, anauza maandazi huyu. Kwangu haikuwa tatizo. Naona matumaini makubwa kwenye macho ya hawa wanafunzi. Kwa hiyo naomba walimu muendelee na kazi nzuri, wakurugenzi msikate tamaa. Kuna swala nimesikia katika risala kuhusu nafasi haitoshi. Naamini kila kitu kinaenda kwa step moja na nyingine. Wakati wote tutaanza chini. Nikiwa kama mkurugenzi wa kampuni ya Nature Responsible Safari, kwa juhudi nitajitahidi kuhakikisha na waunganisha na wafadhili zaidi ambao wataweza kuendelea kuisaidia shule hii na zaidi kuwasaidia wale watoto ambao wazazi wao hawana uwezo wa kuwasaidia. Wasichana na wavulana, mnaenda sasa kuwa wakubwa, mtakutana na boyfriends na girlfriends. Kila wakati ukumbuke, a careless person is a house of everyone owned by no one. A careless person is a house of everyone owned by no one. Na uhakika kabisa mtakuwa watoto makini kuhakikisha kwamba mnatunza hekalu lenu la Mungu ambayo ni miili yenu. Mambo mengine yote mtakutana nayo kwa wakati mwafaka. Nikisema a careless woman is a house of everyone, wewe ni kama nyumba.
Kila mtu, kwa sababu hauko makini, kila mtu anaingia kwenye nyumba yako, lakini hakuna mmiliki wa hiyo nyumba yako. Natumaini hakuna atakayetaka kuwa a careless woman or a careless man. Sawa? Asante sana. Ninapotaka kumaliza mazungumzo yangu leo, nataka kuacha neno la busara linalotia moyo linalosema, kama huwezi kukimbia, tembea. Kama huwezi kutembea, ruka. Kama huwezi kuruka, tambaa. Mwishoni mwa siku, fanya chochote unachoweza kuhakikisha kuwa unasogea kutoka pale ulipo. Wakati mwingine huwa naongeza, ni vizuri leo kuwa kama jana au kuwa bora kuliko jana, kwa sababu leo ikiwa kama jana ina maana ume maintain. Ikiwa bora kuliko jana ina maana umepiga hatua. Niwashukuru tena wazazi, viongozi wamefikiri kwamba wamenipa kazi kubwa sana kuja hapa kuwa mgeni rasmi, lakini naomba pia niwashukuru kwa sababu wameniondosha kwenye yale mazingira yangu ya kila siku. Nimekuja kuona vitu vingine vizuri, kuona watoto, na washukuru sana kwa kunisaidia. Hamwezi jua, labda mmeniongezea miaka mingine 5 ya kuishi kwa kunifanya mgeni rasmi. Kwa kusema hayo, wazazi nawatakia kila laheri. Msikate tamaa katika kutafuta kwa ajili ya watoto hawa. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi, lakini Mungu kila anayemuomba na kutafuta, na wahakikishia amempa na atampa. Watoto wazuri, nawatakia kila laheri mnaomaliza darasa la 7, mtihani mwema. Natumaini pia mkiwa na Mungu katika mtihani wenu mtakumbuka yote na mtayajaza katika usahihi. Nikiangalia haraka haraka naona kina mama ni wengi kuliko kina baba. Nikiangalia huku naona kina mama ni wengi kuliko kina baba. Naomba mkifika nyumbani muwape ujumbe wangu. Watoto wanalelewa na baba na mama. Tunajua wana majukumu mengi, lakini tunapenda kuwaona katika events mbalimbali ambazo tunazifanya kwa watoto. Na washukuruni sana kwa kuja na kuwasupport hawa vijana wetu ambao ni taifa la kesho.
Fundishwa hapa karibia miaka 7, tunaweza tukasema 8, tukianza na ile pre-unit mpaka darasa la 7. Mmeelekezwa mambo mengi sana. Naomba kila mmoja aniangalie nyinyi ambao mnafanya mtihani tarehe 11 na tarehe 12. Mna dhamana kubwa sana. Wazazi wenu wamewekeza kwenu, wamejinyima, wangeweza kufanya maendeleo mengine, lakini wakasema sisi tunataka kwanza nyinyi msome. Si mnanisikia? Kwa hiyo tunategemea ufaulu mkubwa. Tunategemea kipindi kilichobaki muwe watulivu, mshirikisheni Mungu katika mambo yenu yote ya kusoma, ya kujiandaa maandalizi ya mwisho, pia ukuwe na utulivu, kila kitu kinawezekana. Mnanisikia? Kupata A hizo zipo tu, si ndio? Kama mwaka jana ulipata A, na wewe fanya upate nini? Tena ile A tukienda kwenye zile alama za kawaida iwe kubwa zaidi. Kwa hiyo sisi tunawaombea tuko bega kwa bega kwa nyinyi, mmefanya mazoezi ya kutosha. Kweli sio kweli? Mmefanya mitihani ya wilaya karibia 8, si kweli? Sasa na mitihani mingine ya shule, mmefanya mitihani ya ujirani mwema, mmefanya mitihani mbalimbali. Kwa hiyo mjiamini kwamba mnaweza, muwe watulivu, kila kitu kinawezekana. Tunawategemea kwamba muweze kufanya vizuri na tunawaombea heri, si ndio? Tunawaombea kabisa muwe na afya njema, muweze kufanya vizuri. Na mkifanya vizuri nyinyi, ina maana kata ya Olasiti imefanya vizuri. Mkifanya nyinyi vizuri, ina maana jiji letu la Arusha limefanya vizuri. Na mkifanya nyinyi vizuri, tayari taifa limefanya vizuri na mkoa wetu wa Arusha umefanya nini? Vizuri. Kwa hiyo kufanya vizuri kwa mkoa, kufanya vizuri kwa wilaya, kufanya vizuri kwa kata, kufanya vizuri kwa tarafa, kwa kila kitu ni mchango wa kila mwanafunzi ambaye anaenda kufanya ule mtihani. Kwa hiyo hii sherehe mnayoiona hii tayari kwenu nyinyi ni deni. Mnanisikia? Yaani ni deni. Kwa nini wazazi wameacha shughuli zao wote wakaja hapa? Ina maana kuna kitu ambacho nyinyi mnapaswa kwenda kufanya hiyo tarehe 11 na tarehe 10 na ngapi? Kwa hiyo kila kitu kitakwenda vizuri, mshirikisheni Mungu, atawajalia, mtafanya vizuri na mambo yatakuwa vizuri.
Wazazi ambao sisi waliotulea ni tofauti na sisi tunavyowalea watoto sasa hivi. Tusijiache, tusiyakimbie majukumu yetu. Kama tumeamua kuleta watoto kwenye shule, Basi mahitaji yote muhimu yafanyike. Lakini la mwisho na kuwatunza nao. Mratibu ametoka kusema tumetoka kwenye juzi tu kumpoteza mtoto jana, lakini leo nao ajali imetokea tena hapo mbele hapo na mtoto tena. Leo sio siku ya shule, wazazi hatuko makini. Naomba ni sana wazazi kuhusu watoto, na tunapata majanga mengi mno. Kuna wakati mwingine kipindi cha nyuma tulivyolelewa sisi, mengine yalikuwa hayaongelewi, lakini sasa ni uwazi. Kuna tabia zimeingia. Sisi ni viongozi, lazima tuseme ukweli. Watoto wanalawitiwa sana, sio wa kike, sio wa kiume. Tukiangalia wamama vikoba vimebana sana. Tukiangalia wababa sisi kwenye pool table mpira. Tunasahau watoto. Naombeni sana wazazi, tukumbuke tulipotoka. Laiti sisi tusingelelewa vizuri, tusingepata viongozi leo wamesimama hapa. Laiti sisi tusingelelewa vizuri, tusingepata hawa watoto leo. Tunapokwenda ni kubaya, lazima tuseme. Dunia imekumbwa, ushoga umezidi. Mnanielewa ndugu zanguni? Na hii naiongelea kwa uchungu kwa sababu kila siku kupiga takwimu watoto wanazidi kulawitiwa.
As all your bright futures began here, take the step forward and dream big for the better tomorrow. The future is in your hands. You got it all. We shall dearly miss playing with you football, having movie nights together, forever in our hearts, seeing you at the top. The time has come to say goodbye. We stay together, ate together, have fun together. You will always be a part of Patmos Alumni. Keep the flag higher and higher. Patmos Island School, the foundation of real knowledge and beginning of the bright future. To introduce our speech, it was read by Kendra together with
Nasab, Dawson, Kayla, Kaifa.
and our youngest Natalia. Thank you.